Karibu on board flight 178. Mimi naitwa Richie the pilot, na leo tuko na mwana mpotevu.
Mi napoteanga huku na napatikana.
Ano,
Wadau hata nikipotea dakika siku mbili tatu, ndo mimi huyo hapa bado.
labda amekusahau, siwaambie jina.
Naitwa D Classic kwenye all social media platforms, ama ukipenda the magical boy behind the MIC. Mkoaje lakini uko fiti?
Mimi niko fit kabisa.
Nimeona wadau pale wametukimbiza wanauliza tumeenda wapi.
Ndio sisi hawa sasa tumerudi.
Merry Christmas.
Merry Christmas by the way.
Unajua nakaga hivi nakumbuka wakati wa Christmas sasa, wakati kama huu sasa. Enzi za utotoni na enzi za sahi. Sijui kama tukishakuwa watu wakubwa, I think zile vitu tulikuwa tunaona zikiwa kubwa tukiwa watoi. Okay, si mkubwa sana lakini kuna vitu tu tulikuwa tunafanya Christmas, zingine sahi sifanyangi.
Kama nini?
Unajua Christmas lazima ningekuwa na nguo mpya. Alafu sijui kama okay, wewe ulikuwa mbele yangu. Sijui kama ulikuwa unanunua nguo Christmas. Sisi tukiwa watoi, mimi miaka yangu nikiwa mtoi, tungenunuliwa nguo 12 ile sikukuu ya inaitangwa aje siku hizi ni Jamhuri.
Jamhuri.
Unanunuliwa nguo hiyo 12 huko Jamhuri Day, unaiweka purposely Krisi. Ikifika 25 unang'ara. Kameramani kidogo kidogo ashakuja siku kama mbili, alafu anakaa na photo wiki mzima. Lakini hao kameramani walikuwa wanatucheza.
Alafu picha inakosa.
Picha inakosa. Alafu sijui, lakini siku hizi naelewa vile kunaendanga, sababu pia mimi ni camera person, kameramani, naelewanga.
Unajua hizo enzi, wacha nikwambie, sisi tulikuwa lazima tununuliwe nguo ya Krisi.
Ilikuwa lazima.
Lakini unajua sasa vile tumezeeka, hata wewe, kila mtu ana uzee wake na kila mtu ana ujana wake. Sasa vile tumezeeka, vitu kama chapati zilikuwa ni nadra sana kula chapati nyumbani.
Chapati, mimi hata kuna mtu nilikuwa naambia chapati kwetu. By the way, kwa wenye wajui sisi ni mabro, sisi ni mandugu. Kwetu chapati kuna wakati zilikuwa zinapikwa. Alafu chapati hiyo ulikuwa unajua tu kukipikwa chapati kuna pesa fulani, either ya kahawa ama ya majani chai imetoka. Zilikuwa demo, ni ukweli.
Hii shata ilikuwa wakati mama pale anatengeneza chapati, alafu akutume chumvi kwa jirani. Unafikiria, unaona kama ukirudi, by the time unarudi utakuwa ushamaliza chapati.
Alafu kulikuwa na kale kachapati ka mwisho. Kale ka mwisho unajua kadogo hivi, alafu kakuwa na shape, kalikuwa tu kanapikwa tu kanaka, siku hizi nasikia wanasema kanaka kasongo, lakini sasa hivi mimi nimesema. Kulikuwa tu na hapo kachapati. Ako ni ka last born, sisi last born. Ako hata
Ni last born, asiwadanganye.
ako kachapati ka mwisho. By the way tungepigana. Mimi nakumbuka ule mwenye nimefuata sasa chawe, kuna mwingine katikati yetu. Tuliishi kupigania ako kachapo. Na mkate, unaona mkate? Lakini watoi jamani. Si kama mshaifanya mkate, si unaona mkate, sitaki kutaja hizo brands. Hii slice ya juu na ile ya chini zinakuwa kubwa. Sasa hizo mngepigania sababu hii kitu haipatikani by the way. Hiyo time.
Na unajua Krisi lazima kungechinjwa kuku ama mnunuliwe nyama. Hapana, nyama ilikuwa ya mwaka mpya.
Mwaka mpya. Kuna jogoo.
Krisi mnachinja kuku.
Kuna jogoo kamewekwa hapo.
Sasa sikia, ipo siku moja unaona vile kama mzazi ananunua kuku wengi alafu anasema hii ni yako, hii ni yako.
So ifike mahali isemekane yako ndo inachinjwa.
Sasa sikia. Oh, hey. Na mimi nikapeana ruhusa kwamba yangu ichinjwe. Nakwambia vile ilikatwa shingo nililia.
Lakini Krisi haingekuwa Krisi pia bila soda.
Hapo sasa.
Krisi sio Christmas bila soda. Yaani hata uende wapi, Christmas bila soda hiyo si Krisi. Mnaenda tu town, heri mbaiwe zile juice cola. Mkuje mchanganye mchanganye hapo. Krisi haingekuwa soda, it was very essential. Na zikikosa by the way kunakuwa kunoma sana. Hiyo nyumba haikaliki. Kina mama wakipiga chapo pale, nyinyi mko hapa nje mnacheza cheza hivyo, unasema una enjoy yani. Sijui kama wadau kwenu mlikuwa mna enjoy kukula chapo ama kwetu ndo zilikuwa adimu sana.
Chapo zilikuwa, unajua tulikuwa tunakula chapo mara tatu kwa mwaka nadhani kama sijasahau.
Kulikuwa na mwezi wa 4,
Ni wa nne ama wa tano nini?
mwezi wa 4 wa 5 hapo.
Pesa za kahawa zikikuja, bonus ya majani chai
Mwezi wa 9 wa 10 hapo.
na jamhuri haikuwa hivi.
Jamhuri kwa mbali. Tulikuwa tunaambiwa kuna wakati fulani Jamhuri imefika. Nikasikia nimeulizwa, kuna haja kweli tushinde tukipika? Jamhuri si sikukuu. Mi by the way, kuna time ilifika nikajua Jamhuri si sikukuu. Sikukuu ni Christmas na mwaka mpya.
Si ndio? Alafu angalia, kuna Eve ya mwaka mpya na Eve ya Krisi. Kama ya Krisi tulikuwa tunaenda kitu inaitwa Ishiariro.
Ishiariro ni hiyo birth of Christ sasa. Mnaunda tu dhimbo. Dhimbo leo tunaongea Kikuyu mingi.
Kiarabu.
Ni ako kafimbo kanatoshana hivi. Ako sasa nika ati mkipatana na mwizi iko usiku. Sasa wewe unaenda kanisa hata si yenye una mimi nilikuwa naenda Catholic by the way. Ungeniambia nikose kwenda church. Hey, Mungu azaliwe ndani yetu.
Shida ilikuwa, shida sijui ni shida ni raha ama ni umaskini. Na unajua umaskini hauna ungwana. Sasa wewe unafikiria kwamba ni usiku, hakuna mtu anajua kwamba umevaa nguo chafu.
Bas.
Sasa wewe unatoka vizuri sana. Unaenda umevaa nguo zako chafu. Ushaingia church hivi kumewaka white. Unaona uchafu.
Unamulikwa hivi, aya aya, ukikaangalia hivi, aya aya.
Unatoka church.
Alafu kulikuwa na hiyo kora ingine tulikuwa tunafanya. Kuna unajua tukianza tulikuwa tunaenda kanisani ndio. After tumekuwa wakubwa kidogo kuna video hizi mamovie studio zenye ziko huko Ocha. Zenye mnaenda mnapatana na moja kwa moja hapo DJ Afro. Siku hizi I think ni DJ Smith, sijui kama Afro bado anakuaga.
Mi wakati wangu unajua mi ni wa enzi za Jomo Kenyatta Senior.
Alikuwa anaitwa DJ nani? Zile fulani zilikuwa madisc kama
Tape. Mimi napata tape ya black sijui inaitwaje ile. VHS or something eh. Hakukuwa na DJ. Sasa shida ilikuwa watu washaingia kwa, tulikuwa tunasikiza video, washaingia hapo alafu weke movie iko ya town. Hapana, tutaki. Tunataka ya msituni kina John Rambo.
Sababu hizo ndo mnaelewa.
Si ndio? Wewe unataka kuona vita tu, elewa anasema nini.
Unaona ti Rambo anapiga watu. But then nilikuja kurealize hizo vitu mngekuwa mnajua. Rambo anapiga jeshi mzima, one man army.
Peke yake.
Kulikuwa na Rambo, kulikuwa na Chuck Norris, kulikuwa na Arnold Schwarzenegger, bas Bruce Lee, alafu kulikuwa na
Nani Bruce Lee ndio wako, Jackie Chan.
Jet Li.
Sasa kuna John Wick kama
Siku hizi ni kina John Wick, sijui kina nani. Alafu kulikuwa na hii kitu fulani tuliishi tukiwa primary school. Tulikuwa hiyo time bado ya Krisi Krisi hivi sasa unajua ndo mko free. Sasa mkidiscuss sasa. Kuna time tulikuwa tunaambiwa, wakati tulikuwa tunaambiwa Ronaldo aliua brother yake. Si kama kuna Ronaldo fulani ni wa Brazil, ati alikuwa mnoma sana.
Ronaldo. Ronaldo yupi?
Sasa wakaambiana na brother yake akishika penalty yake. Penalty si ni ile ya 12 steps. Anampatia half of his web. Wakaekeleana.
Ai.
So sisi tukikua, mimi by then nimekuja kujua hiyo story ilikuwa ya uongo nikiwa mtu mkubwa.
Si nashangaa. Nashangaa mbona sijaisikia hiyo story.
Ronaldo aliua brother yake na shot moja alimpiga ya tumbo. Yaani vitu zingine tulikuwa tunafanya tukiwa watu, inakaaga hivi najiuliza.
Mi nashangaa mbona hiyo story sijaisikia.
Hujaisikia? Christmas pia ni ile wakati watu sasa ndo wanaenda na watu wao. Mnaenda na watoto wa town, unaenda kuita watoto wenyewe staff. Unajua sasa ya sahii sasa watu wanaenda kuita watu staff. Zamani hata hakuna watu wako town wenu. Mi by the kwetu kwa familia yetu hakuna watu walikuwa town.
Nairobi that is.
Nairobi ati kuna alikuwa anakuaga Nairobi wapi? Wote mnapatana na wapo asubuhi, mchana, wanakatia ng'ombe manyasi wote. So sisi tukigrow hatujapata hiyo kitu ya ati sijui watu wa town, watu wa Nairobi ndo wanarudi ushago.
Mimi hata watu wa Nai nimewaonea high school.
Kwetu na hii tumekuja kujua kuna anko fulani wa extended family, anko wa anko ako wale maanko wa anko.
Yaani mjobake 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 sasa.
Bas wenye
Unaona ile mjomba mwingine yule.
unasikianga hata unaweza wana huko kwao. Alafu Chris, unajua bado kuna kuwaga na hizi vitu za family gathering. Sasa nyinyi mko na shida ya familia, mamako na mamake, babako na baba ya kazini yako walikosana, guka yako sijui aligawia huyu mtoto mmoja shamba sijui iko na nini, ugomvi inaanza hapo. Inakuja kwa watoi.
Hizo siasa ni
Watoi.
unarithi chuki.
Alafu bado bedhe mi kuna kitu nasemaga. Msimu kama huu ni msimu tunasemaga ni msimu wa kuleta furaha kwa familia, mnaenda mnaona wazazi nyumbani. Lakini tuongee tu ukweli. Isikuwe wakati huu pekee ndo unaendanga kuona mzazi jamani.
Hapana, ni sahihi.
We mwaka mzima umekaa Nairobi, umetesa na wasichana huko.
Au ushaienda umekaa Nairobi, umekaa Nairobi wakati unarudi nyumbani tuseme ni sikukuu. Unapata wale watoto uliacha wakiwa wachanga sasa ndio wakubwa. Hata wengine wameoa hata.
Sasa ni wakubwa. Imetokea hivyo. Mimi huu mwaka nilitoka hivi, nilitoka nimekaa before niende nyumbani, though nilikuwa naenda kidogo kidogo. Sasa nimeenda hivi nikapata Mtu niliacha form 3 ameoa. Naenda naambia, naenda na hivi nauliza, hii ni sura mgeni huku sijaiona. Naambia, huyo ni bibi ya nani? Huyo sasa mtu ako 17, ako sahi I think ako 19 years, ananipea ushauri. Na mbona umekaa hujatuletea? Nikamuuliza kumletea nani? Tunataka kuona bibi pia.
Mtoto ako miaka 17 akwambia hii mambo ya ndoa ni ngumu.
Hii mambo ya ndoa. 17 years unani advice mambo na ndoa. Miaka 17 na bado sasa ndo unaenda unaanza kuambia na bede umenona. Hivyo yani kuna vitu unangojea tu kuambiwa. Ukishafika hivi na umenona, kwani unakula nini? Ni kama unapikiwa vizuri huko. Sasa hiyo unajipikia. Wengine wetu tunajipikia.
Alafu angalia ukienda ushago. Unasikia, "Ah, chairman, mambo."
Mimi nimeenda.
Mwesh, umekuja?
A true story. Mimi nimeenda ushago. Guy. Mimi nimesalimia boys. Boys alikuwa boys wangu hiyo time nikiwa ushago before niende town. Boys nikamwambia, ni aje? Ah, fiti sana. Ah, uko fiti? Niko salama. Ulikuja? Nikamwambia, mimi nilikuja jana ndo nimeenda kusalimia hivi hivi. Unajua ukifika ushago it's a norm. Unaenda unasalimia auntie, sijui unasalimia nani, unampeleka kasukari. Jamaa aliniambia, lakini unajua sasa nyinyi watu wa town mnakujanga lakini hamnunuangi.
Huh?
Nikashangaa, kununua nini? Naambia nyinyi mnakujanga na hamnunuangi. Namuuliza kununua nini? Nyinyi mnakujanga mnatuacha tu hivyo, hata huwezi tununulia hata kikombe. Nikashangaa mbona kuna kuwaga na hiyo entitlement ya nikirudi ocha lazima ni buy.
Mjini kuna pesa.
Mjini pagumu.
Mjini kuna pesa.
Acha niwaambie, mjini unateswa na watoto huko, wanatesa huko weekend, unakakaa hivi. Mjini kuna mtu unaekesha nails, unamfanyia shopping, unamfanyia favor as compared to ushago. Unajua ushago, okay, sijui kama ushago watu wakufanyia favor, unamweka nywele, sijui nails, sijui unampeleka outings. Hazipatikani hizo pesa saa hiyo.
Hata ushago kuna favor mpaka umpeleke akaone wanyama, ndovu,
Nakumbuka nikiwa ushago.
twiga.
Ushago mnasimamaga kwa fence hivi.
Si ndio?
Kwa mafensi. Unajua sasa ndio kumeimprove kidogo, mnasimamanga. Alafu bado by the way, Chris ndo time ya kujua kuenda kusalimia ma ex.
Ai, unaenda kusalimia ex?
Si ndio wale Mnakumbushana kwenye mmetoka.
Mnasema nini? Wala 1994.
By the way, Christmas ni wakati wa kwenda kusalimia ex. Mnamkumbusha kwenye mlianza,
Ati huyu ni ex wangu tukiwa class 3.
mnaanzanga, by the way tulisoma na wewe, na uliendelea poa. Unaweza enda hivi umebarikiwa, Bado unakaka hivi unasikia, na umeendelea, ulipata mtu by the way.
Bado umebarikiwa. Bado umeokoka.
Na by the way unajua ma first love bado kuna ma first love wenye wako ushago. So Chris ni wakati
Si ma first love wote wako ushago. Si ndio?
Wako. Wako. Wako.
Hawa kila mtu hata wewe.
Wako. Wangu ametokea kidogo town. By the first love, by the way, mnaendaga hivi, ni aje, long time, nimekumiss. Hivyo ndo inaanzanga by the way.
Lakini sasa mtu mlikuwa sasa ukiwa class 3 kuna mapenzi pale.
Kuna ya class 8.
Kucheza cha baba na cha mama.
Kuna ya class 8 umesahau.
Ah, kwani class 8 hujajua ngono?
Na ya form 1. Form 1 ndo unaanza.
Class 8 enzi zetu hujajua ngono. Unajua iko lakini bado siku hizi.
By the way kuna kitu nilikuwa najiuliza.
Ai.
Siku hizi wa majenzi na
Nimeona juzi nimeenda kinyozi pale, mahali naenda kunyolewa. Nimeona watoto wanacheza hapo nje. Sasa nikasikia mtoto mmoja anasema, sio alikuwa ananiambia katoto kademu hapo. Eh, wewe unajificha na juzi tulikuwa tunacheza nikakutoa nguo zote.
Aja. Zote.
Si ndio? Sasa tumenyamaza hivi. Tunangoja si hiyo story iendelee tujue vile kunaenda.
By the way nilikuwa najiuliza aje. Nani hufunza mtu ngono?
Inakuwa tu ndani yetu. Saizi labda saizi ni tofauti maana kuna Pornhub.
Sahii kuna tovuti sasa.
Kuna Pornhub na whatever, but ukiangalia iko tu, hata ukikaa mahali huwezi ona hizo filamu za ngono, bado iko tu, iko ndani, ni nature, it's natural.
Iko tu ndani yako. Nasema it's natural. Krisi bado, hii time ya Krisi kuna mtu ameenda hiyo kuzaliwa kwa Mwokozi. Mwokozi anazaliwa watu wakienjoy. Mtu ametoka, mtu alikuwa anadanganya hiyo time tulikuwa tunadanganya tusichana. Ambia mama, unaenda Hiyo karibu niseme ruracio, hiyo kesha in quotes. Unampeleka kwako. Una make sure 12 ikigonga hivi 12 ashatoka, unamtoa.
Ashatoka.
Alafu saa hiyo umemvalisha makofia ndo asionekane ninja.
Ninja, American Ninja.
12 ikishagonga hivi ushamtoa, sasa unangojea church ishe ndo mwenda apelekwa na watu wako. Na ndivyo saa hiyo mzazi anajua msichana wake alikuwa kanisa.
Lakini hii Krisi nini umekula hujai kula ama ni nini?
Ikrisi.
Raha ni nini ya Krisi? Maanake mimi sioni ama nimezeeka.
I think zile vitu tulikuwa tunafanya tukiwa watoi, ukikuwa mkubwa kama sasa wewe saa hii, hii Krisi unajua hata nikispend sana Januari nangojewa.
Lakini hata hivyo nadhani
Hiyo ni moja. Alafu pia nafikiria vile mtu anaenda akikuwa mkubwa ndo vitu zingine zinamtoka. Mi sidhani, mi Krisi I think sijaona mabadiliko kubwa sana. Hakuna kitu nimefanya sijaifanya. Nimeona tu ikiwa Krisi tu ya kawaida.
Manake angalia kama ambavyo nimekuambia hapo awali, vitu kama chapati kwa unaweza hesabu zile siku mnakula chapati kwa mwaka. Lakini siku hizi chapati ziko kila mahali.
Siku hizi hata choma umechomewa huko, umekuwa comrade huko umechomewa.
Kuku.
Unajua kuchomewa ni nini?
Niambie.
Chapo choma zinaitwa chapo choma.
Mimi najua kugongewa.
Sasa kuna kugongewa na kuna kuchomewa.
Ehe.
Kuchomewa chapo, comrade najua hapa tutapatana, tuko hivi. Kuchomewa sasa ni ile, unaona supu, chapo moja ni mbao. Unaenda unaambia madhe wa kibanda, nichomee mbili. Anachota supu hivi. Hiyo supu haifai kukuwa na mboga, haifai kukuwa hata na mbosho. Supu pekee ya mbosho unamwagiliwa. Unaona vile tutoi kula?
Supu dry fry.
Basi, unaona vile tutoi kula ugali maziwa. Chapo choma inakuwaga hivyo.
Okay.
Inachoma.
Mjini pagumu. Lakini mna pesa ndio.
Mjini unatesa pale Dripspace Instagram. Unaenda hivi Instagram unatesa.